Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Shinyanga pamoja na vitongoji vyake. Kanisa la Lighthouse Christian Center Tanzania Assemblies of God chini ya Pastor Isaac Mwangama wanayo habari njema kukukaribisha kwenye ibada zilizojaa madhihirisho ya nguvu za Mungu. Viwete wanatembea, vipofu wanaona na viziwi wanasikia. Kanisa hili linapatikana mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kishapu, kata ya Maganzo, mtaa wa Nguzo Mbili. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana na Pastor Isaac Mwangama kupitia hizo namba zinazoonekana kwenye hiyo skrini, na utawasiliana moja kwa moja na atakuelekeza kanisa au mahali ambapo kanisa linapatikana. Lakini za ratiba za ibada ni kama ifuatavyo. Jumatano na Ijumaa tuna ibada ya mafundisho ya wanafunzi ambayo inaanza saa 10 mpaka saa 12, na Jumapili tuna ibada mbili. Ibada ya kwanza huanza saa 2 mpaka saa 4 ni ibada ya Kiingereza, na ibada ya pili huanza saa 4 mpaka saa 7 ni ibada ya mchana. Yesu mtenda miujiza anaendelea kutenda makuu katika kanisa la Lighthouse Maganzo. Walete wenye shida mbalimbali na Yesu mtenda miujiza atawafungua.
Wote nyumbani mwake Yesu
Amina.
Amepona kwa damu ya Yesu Kristo.
Amina.
Madhabahu hii ina nguvu.
Amina.
Namshukuru Mungu, naomba azidi kumtia nguvu na kumponya.
Amina.
Pia hata mie kuna kipindi nilikuwa naumwa, nikampigia simu, mchungaji alipewa namba yangu na mwanangu Jessica, akampigia simu akaniombea kupitia madhabahu hii, nikawa nimepona.
Ndio. Amen.
Namshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Namuomba Mungu aendelee kutupigania na kuwapigania waumini wote wa kanisa hili ili muweze kutenda kazi ya shamba la Bwana.
Amen.
Msife moyo, kwa Mungu kuna nguvu na uponyaji pia.
Amen. Amen.
Nimeamini hilo kwa kupitia jinsi Mungu alivyomtendea mwanangu, jinsi Mungu alivyonipigania.
Amen. Amen.
Natoa shukrani zangu.
Amina, barikiwa sana. Utatoa watu hapo. Barikiwa sana. Tumbukiza tuhuma. Amina, barikiwa sana. Karibu na wewe sio, karibu sana.
Asanteni sana, mbarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Kwa kweli nimeona miujiza yake.
Amen.
Mungu amenipigania, Mungu amenitendea.
Amen.
Jinsi nilivyokuja mwanzo na sasa hivi ni tofauti kama mnavyoniona. Mungu amenitendea, amenipigania.
Amen.
Napenda sana kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Bila yeye huenda hata leo hii nisingesimama mahali hapa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mchungaji, ameweza kusimama pamoja na mimi, ameweza kupigana vita yangu.
Amen.
Mchungaji, ubarikiwe sana.
Sana.
Nina shukrani kwa Mungu ambayo nimeona itampendeza Mungu wangu kwenda kumshukuru kwa mambo aliyonitendea.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Barikiwe sana. Somo letu la siku ya leo, mafuta ya Roho Mtakatifu au nguvu ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Bwana na asifiwe sana. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Na tunapozungumza ya kwamba kwa habari ya mafuta ya Roho Mtakatifu, tunazungumzia kwa habari ya upako wa Roho Mtakatifu. Kuna watu hapa tayari wameshaanza kutoa tafsiri. Hey, leo tunapakwa mafuta ni sina mafuta mimi huku madhabahuni. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Mafuta ya Roho Mtakatifu au upako wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kama watakatifu wa Mungu tuliokoka, kuna viwango tunashindwa kuvifikia Ni kwa sababu ya aina ya mafuta tuliyo nayo. Bwana asifiwe sana. Kuna viwango hauwezi ukaenda, kuna viwango hauwezi ukavifikia kama hauna mafuta ya Roho Mtakatifu, kama hauna upako wa Roho Mtakatifu. Bwana na asifiwe sana. Kwenye Agano la Kale mafuta yalikuwa yanatumiwa kwa namna ya kumpaka yeyote alikuwa anapakwa, manake alikuwa ni kiongozi. Bwana asifiwe sana. Fungua kitabu kile cha nimesema Samueli wa kwanza mstari wa 16, tuanzie mstari wa 11. Aliyepata karibu usome hapo. Ndio. Tulia kwanza mtumishi, kaa kwanza. Wangapi wana Biblia? Inua juu, inua juu, inua juu. Kama na Biblia inua juu. Inua juu kama na Biblia. Hata kama kwenye simu si ni Biblia, inua tu. Unaogopa kizima chaji? Haizimi kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanajua kusoma? Ehe. Wangapi wanajua kusoma? Sawa, narudia. Samueli wa kwanza mstari wa 16, mstari wa 11 mpaka 13. Karibu tusome.
Samueli ile sura ya kwanza,
Samueli wa kwanza sura ya 16.
sura ya
Kuanzia
mstari,
mstari ule wa 11, karibu hapo.
neno la Mungu linasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa?
Ehe. Ndio. Bwana asifiwe sana. Tuende taratibu mtumishi wa Bwana.
Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo.
Ndio. Ehe. Ndio.
Basi Samueli akamwambia Yese,
Ehe.
tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
Ndio. Ndio.
Mstari ule wa 12.
Ehe.
Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao.
Ehe. Ndio.
Naye alikuwa mwekundu,
Ndio.
mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Ehe. Ndio.
Bwana akasema,
Kuna mtu ambaye Mungu anamtafuta ili huyo mtu apakwe mafuta kuwa mfalme. Sio kila mtu anapaswa kupakwa mafuta kuwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Sio kila mtu. Biblia inasema kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Anamuuliza swali mzee Yese. Bwana asifiwe. Na katika familia ya Yese, Daudi alikuwa ni kama mtu aliyedharaulika. Ndio maana Samueli alipokuwa anamwambia Samueli, Samueli alipokuwa anamwambia Yese, ninaomba uniletee watoto wako. Biblia inasema Yese kwa sababu alimdharau Daudi, Yese kwa sababu alimdharau Daudi, akawa anawaleta watoto wengine ili watiwe mafuta na mtumishi wa Mungu Samueli. Sasa akaleta wa kwanza, Samueli akasema hapana, huyo sio.
Ikafika wakati Samueli anamwambia, je, watoto wako wameisha? Maana Daudi alimsahau kwa sababu alikuwa tu ni mchunga kondoo, alizaraulika. Ndivyo ilivyo mtu yoyote ambaye anakuwa amezaraulika, ni wa chini, Mungu anamuinua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunaona Samueli anamuuliza Yese, watoto wako wote wako hapa? Angalia majibu ya Yese. Wako hapa? Anasema naye akasema, amesalia mdogo wao, tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimdharau. Unajua kuna maisha ambayo tunaishi, watu wanatudharau kwa sababu hatuna mafuta ya Roho Mtakatifu. Watu wakikuona watasema wewe si chochote, kwa sababu haujatiwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Bwana na asifiwe sana. Tunaenda taratibu, utanielewa tu. Kuna mahali tunataka tufike, utanielewa tu. Bwana asifiwe. Tuna muda mzuri kidogo, utanielewa. Tunataka tuende taratibu, kuna mahali tunataka tufike. Yese anasema nimeishia. Akamwambia Yese, akasema anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi. Bwana asifiwe sana. Hatutaketi. Tunaendelea. Hata atakapokuja huku, hata kama uko hapo unasikia maumivu, unaumwa, nataka nikwambie, tunapoingia kumwomba Mungu utaona kama kuna kitu kinashuka, kama maji sio maji, utaona kama ni ganzi sio ganzi, kina kitu kinashuka ndani yako, ujue ni mfalme mwenyewe anaingia. Akishaingia anaanza kuchomoa kilicho kibaya kinatoka. Sema amina kwa jina la Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanaachilia uponyaji wa papo kwa papo. Mafuta yale yale mnayokunywaga yale, yaani maumivu hayaishiki pale. Nataka nikwambie kwa nini hayaishi. Kinachotokea pale, mpendwa, unakutana na ganzi. Vipi, unasikiaje? Safi safi, nenda nyumbani afu utakutana nayo. Kuna masaa fulani unasikia tu yameanza tena. Kama mzee alikuuzia mafuta ameshapiga hela mbele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna dawa, si ni mafuta, si ni dawa ile mnaita ni ya kuchua, inasababisha kaganzi fulani. Si ndio maana yake? Ni dawa, ni mafuta. Kwa mfano wewe sijui ni uvimbe, sijui ni maumivu, sijui ukipaka hivi unasikia kitu gani? Unasikia? Ukiangalia, sikiliza, kama palikuwa pamevimba, palikuwa panauma, sawa? Ukipaka hivi, ukiangalia vizuri, unaweza ukasimama ukaanza kutembea, si ndio maana yake? Ukaanza kufanyaje? Unatembea, lakini hayaponyi. Bwana asifiwe. Hayaponyi. Kuna wakati fulani nilitokaga Tabora ndio nilikuwa naenda Mbeya. Bwana asifiwe sana. Nilipokuwa natoka Tabora naenda Mbeya,